Ni wakati mwingine wa kipindi chako maridhawa cha Yanga TV. Hapa utapata kufahamu mambo mbalimbali yahusuyo klabu yako ya Yanga. Tuanze kwa kutazama mchezo uliopita wa Yanga wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo timu ya wananchi imefanikiwa kutinga nusu fainali kibabe ya michuano hiyo ikiifunga Kagera Sugar. Katika mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports Jumanne hii kwenye uwanja wa Taifa, kwa bahati mbaya Kagera Sugar ilitangulia kwa bao lake lililofungwa na Awesu Awesu. Baada ya kupokea maelekezo madhubuti ya kocha Luc Eymael mtaalam, vijana wa Yanga wakarejea uwanjani kwa nguvu kubwa na kufanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia kwa yule yule David Molinga Falcao, mutu ya watu, muda mfupi baada ya kuanza kwa kipindi cha pili.
Haruna Niyonzima jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga Falcao, Papa Mobimba anakwambia tala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini, kwamba sasa yuko sawasawa, wameamaliza. Anawaambia sasa shangilieni, leo amewaruhusu, leo shangilieni, akiwaambia wenzake changamkeni, changamkeni. Maxime sasa hapa inabidi atulie kidogo, asipige ngumi. Aligonga ile Faisal ikagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1, 1-1, na hapa lazima afungwe mtu.
Madhambi aliyofanyiwa Anko Mrisho Ngasa Enjoy Soka na beki wa Kagera Sugar Juma Nyoso yaliipa Yanga penati, ambapo Deus Kaseke akaitumia vizuri nafasi hiyo na kuiandikia Yanga bao la pili na bao la ushindi.
Juma Abdul Makame Faisal, Juma Abdul anaijaza ndani kule kumtafuta Molinga, ameweka kisigino yule Anko, anawekwa chini, amefunika, ni penalty. Goli dogo kwa ukaribu, Kaseke anaandika goli la pili kwa Yanga, goli la pili kwa Yanga. Deus Kaseke akikwamisha kabumbu lile kwenye nyavu, ana kiwango kizuri, mwendelezo ule anauendeleza Lamine na Deus Kaseke bila ajizi akakwamisha wavuni. Saidi Kipao akipotea ile, akienda kulia kwake mpira unakwenda kushoto.
Sasa Yanga itacheza na Simba kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Julai 12 mwaka huu, yaani Jumapili ya juma lijalo. Yanga inaingia katika mchezo huu na kumbukumbu nzuri maridhawa kweli kweli ya kuifunga Simba bao 1-0 katika mchezo wa mwisho zilipokutana, ambapo ulikuwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Bernard Morrison, BM33, Bernard Morrison bado. Mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri. Ana makeke kweli kweli.
Haruna alikuwa kwenye nafasi nzuri, Haruna Niyonzima, lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18. Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Bernard Morrison yuko pale pembeni ulipo mpira, lakini yuko Faisal Salum pia na Juma Abdul Jafar. Ukuta wa Simba unapangwa, maguu 10 ya mtu mzima, nawaambia rejea hapa. Kasi ya mchezo imekuwa kubwa. Kipindi cha kwanza kinaenda kuisha, mashabiki waliojitokeza wanaweza wakawa wanauliza mnatuacha achaje? Aishi Manula anawaambia sogea kulia.
Nafasi hiyo mwenye macho haambiwi tazama.
Tazama nini kinatokea hapa. Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa free kick ya kigaidi, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Free kick ya kimauaji. Aishi Salum Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao, 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18. Bernard Morrison BM 33, dabi yake ya kwanza kabisa Tanzania baada ya kupiga dabi pale South Africa kwenye PSL kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Anawatanguliza wananchi. Niliuliza, mashabiki walikuwa wanauliza mnatuachaje achaje kwenye dakika 45 za kwanza. Bernard Morrison anawajibu baada ya madhambi ya Jonas Gerald Mkude. Aishi Salum Manula ameenda, lakini ni vumbi kweusi kule, huwezi kuikuta. Bao lake la tatu katika ligi, aliwafunga Lipuli, akawafunga Mbeya City, amehamia mtaa Msimbazi.
Kuelekea mchezo huo, kocha wa Yanga Luc Eymael mtaalam anasema anaamini huo ni mchezo mgumu na Simba watataka kulipa kisasi, lakini kwake anataka kuhakikisha timu yake inacheza fainali.
We will focus on the game of Simba, who is one of the biggest game in Africa.
Tutajitahidi kwenye mechi ya Simba, ni moja ya mechi kubwa Afrika. Kwa hivi sasa dabi kubwa Afrika ni ya Morocco na dabi ya Afrika Kusini. Naweza kusema ni dabi ya kwanza Afrika hivi sasa, kwa sababu unajua dabi ya Misri ni Al Ahly na Zamalek na haina mashabiki. Sasa kama haina mashabiki, hiyo sio dabi kubwa. Yes, najua itakuwa ni hali nzuri muda mwingine hapa Tanzania kwa mashabiki. Waandishi wa habari wanafikiri kuwa kuna mechi mbili tu, Simba na Yanga, Yanga na Simba. Lakini sio hivyo, ligi ni tofauti kabisa. Unatakiwa kuwa na kiwango bora muda wote kuweza kushinda ubingwa. Ndio maana Simba imeshinda ubingwa msimu huu kwa sababu ina mwendelezo mzuri zaidi ya Yanga.
It's the reason why Simba won the league this season. They have been more consistent than Yanga, I think.
Wapambanaji wa Yanga nao hawapo nyuma. Hapa wanasisitiza kufanya vizuri mbele ya Simba katika mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mechi dhidi ya Simba mechi nzuri kwetu kwa sababu mechi ambayo inatengeneza mazingira fulani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ndo finali yenyewe ya FA, kwa sababu sisi tunaitaka FA, yani kiukweli kabisa FA sisi tunaitaka kwa njia yoyote. Kwa hiyo kama wamekuja wao safi tu, sisi tunakutana nao, tutapasana nao tushinde ili tumalize kabisa, tuende tukakutana finali na timu ambao watakutana huko kati ya Sale na nani. Mimi naamini tunashinda kwa sababu tunaitaka sana zaidi ya wao wanavyofikiria.
Sisi kama Yanga tumejiandaa kuja kupambana na Simba, na wapenzi kama wapenzi wa Yanga wajiandae tu kwamba kushangilia katika mechi hiyo.
Naamini mchezo na Simba utakuwa mgumu sana, lakini mimi naamini sisi kama Yanga tumejipanga kuweza kuhakikisha tunachukua tena pointi 3 na tuweze kusonga hatua ya finali. Kwa hiyo mimi naamini Simba watakuja kwa nia ya kutaka kulipiza kisasi chao, na sisi tunakuja kwa nia ya kutaka kuweza kushinda kupata pointi 3 na kuweza kusonga hatua ya nusu finali, ya finali zaidi.
Yanga na Simba mechi ya kawaida tu kama mechi yote. Sasa game inachukua very important sababu gani? Ile no kwa Kiswahili nasema demi final, robo final. Si Yanga win enda final. Sasa focus yetu yote iko pale kwa FA. Sasa tutakuwa naamini ile game mambo yote endelea salama.
Mchezo ambao utana Simba na Yanga unakuwa ni mgumu siku zote. Ila lakini mashabiki waje kwa wingi, wa enjoy soka.
I love you Yanga!
Baada ya kumalizana na Kagera Sugar, Yanga ikarejea mazoezini kuendelea na maandalizi kuelekea mechi za ligi kuu zilizo mbele yake dhidi ya Biashara United na Kagera Sugar tena. Yanga itacheza mechi hizo kwa kuanza kumenyana na Biashara ya Mara wikendi hii kabla ya kuifuata Kagera Sugar, na tayari kikosi kimeshaondoka Dar es Salaam.
Kocha Eymael amesisitiza umuhimu wa mechi hizo mbili, akianza na mchezo dhidi ya Biashara kisha Kagera Sugar, akisema ni michezo ya kulipa kisasi.
In Biashara was a very good record.
Biashara ina rekodi nzuri, hawapotezi pointi nyingi nyumbani. Ni timu ngumu kucheza nayo pale kwao, hasa ukiangalia hali ya uwanja haiwezi kutusaidia kwa sababu aina yetu ya mpira ni kucheza pasi na kufanya mikimbio mizuri na mpira. Lakini bahati mbaya tunacheza kwenye uwanja ambao mpira unarukaruka kama unapika bisi. Kwa hiyo itakuwa ni vita na haitakuwa mechi. Na hicho ndo kitu ambacho kinachonichanganya mimi hapa Tanzania. Unapocheza kwenye viwanja hivyo unajua ni tofauti kabisa na unapofundisha wachezaji wako. Lakini tunapaswa kuzoea mazingira, lakini sio nzuri. Sio nzuri kwa mpira na ni ngumu kuweka mikakati kwenye mechi ya aina hiyo.
You know, it's difficult to make a plan when it's like that.
Siyo kocha tu, hata wachezaji wa Yanga majemedari wetu hawa nao wameonyesha shauku yao ya kushinda mechi hizo mbili kuhakikisha wanamaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa pamoja wanasema wanataka kushinda dhidi ya Biashara kisha Kagera Sugar, yaani hawataki kupoteza pointi katika michezo yote miwili ya ugenini.
Timu kama timu, maandalizi yashakuwa vizuri. Sisi kama wachezaji, saikolojia yetu ili kuweza kutimiza yale malengo yetu tuliojiwekea, lazima katika mchezo huo unaokuja dhidi ya Biashara tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo wachezaji, technical bench tumejipanga kwa ajili ya mchezo huo.
Mwaka jana kulikuwa na shida kwenye uwanja wa Biashara pale, namaanisha msimu uliopita, labda kwa msimu huu umejipanga vipi?
Kwa msimu huu tumejipanga vizuri kwa sababu unajua mwaka jana hata hivyo timu nayo yenyewe ilikuwa kidogo kuna matatizo hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu msimu huu kidogo mdhamini JSM amejitokeza, kuna matatizo, baadhi ya matatizo kidogo ameweza kurecover. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sasa hizi tunakwenda kwa ajili ya kuweza kupambana kuweza kupata pointi 3 muhimu.
Enda vizuri na technical bench na wachezaji, spirit iko vizuri ya kuenda pale kuchukua pointi 3 pale na Biashara, chukue tena na Kagera, baadaye tuangalia mambo mengine.
Mechi dhidi ya Biashara na Kagera ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu inabidi tushinde hizo mechi ili tusogee kwenye nafasi yetu ya pili, tukae vizuri kwa confidence, alafu kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayokuja. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi yamekuwa vizuri, walimu wameshatufanyia kazi vile mapungufu ambayo yapo. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiyo mechi tutashinda.
Maandalizi ya mwalimu ni kwamba kwenda kujiandaa na tumeshajiandaa ni kwamba twende kupata pointi 3 katika mechi zote zilizokuwa ugenini, ni kwamba tupate pointi 6, hata tukipata pointi 4 siku yetu inakuwa ni furaha, lakini muhimu ni kwamba tunaenda kupata matokeo katika mechi zote mbili.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Biashara mechi ya mwisho haitufunga na mazingira yao ya uwanja si mazuri sana, si rahisi kuwa rafiki kwa sababu Yanga ni watu wananiwa kucheza mpira wa chini. Lakini tutaenda na mbinu ambazo mwalimu leo katupa na ina maana tutaweza kutoka na ushindi.
Unamjua mzee wa mkuki? Yes, ni Bernard Morrison. Huyu jamaa hapa katikati kulikuwa na mambo mengi yaliyoibuka juu yake. Sasa kwa taarifa yako, tayari Mkuki amerejea kikosini katika mazoezi hayo ya mwisho kabla ya timu kuondoka Dar es Salaam. Morrison alionekana kucheza kwa kujituma huku akiwekeana utani na wachezaji wenzake. Kocha Eymael yeye akaweka wazi kwamba amezungumza mambo mengi na Morrison na sasa wapo vizuri, ila kubwa ni kwa mashabiki wa Yanga kusubiri kuyaona mavituzi yake uwanjani. Mtani utakoma, usimpenda kaja. Morrison sasa amesema ana njaa ya kuwafunga Simba kama alivyofanya awali ili kuwathibitisha wana Yanga kwamba yeye bado ni mali ya Yanga na wasisikilize maneno ya mitaani.
And then he promised me today, already in the morning.
Na ameahidi leo asubuhi kuwa yupo tayari kuwavaa Simba na ana hasira ya kuonyesha kwa kila mtu kwamba bado ni mchezaji wa Yanga. Anataka kuthibitisha kwa kila mtu na kwamba anataka kusaidia tuwe na mchezo mzuri na Simba na ikiwezekana kushinda, lakini kabla ya mchezo ni 50 kwa 50.
I love you Yanga!
Na sasa hebu tuangalie upande wa pili wa David Molinga Falcao Ndama. Licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutikisa nyavu, kumbe anamudu kushika kipaza na kuwahoji wachezaji wenzake.
Game ya Biashara na Young Africans. Niambia vile sisi makala.
Kwanza nashukuru Allah tumefanya mazoezi salama na amani tumemaliza, na kesho tutafanya mazoezi asubuhi ili tujitayarishe na safari kwenda Biashara, ila tunawaambia mashabiki zetu kwamba tunaahidi mazuri tumecha Biashara na yani tutawapa zawadi ya ushindi inshallah.
Haya, kila mtu yuko tayari hapa, Lamine Moro, Haruna Niyonzima, kila mtu yuko tayari hapa, nashukuru. Oye, Paul Boxer, niambie wewe unazungumzaje mzee?
Mimi naahidi ushindi tu katika mechi ya Biashara hiyo, tunaenda kupambana tupate pointi 3 muhimu.
Tunawaahidi wananchi kuwaletea pointi 3 muhimu, wajitayarishe, tunarudi na ushindi wa kishindo ili kuingia kwenye dabi. Asante.
Huyo hapa Haruna Niyonzima, baba wa mzazi Mrwanda. Haruna Niyonzima, wewe unaniambia sababu ya ile game ya Biashara na Young Africans.
What is your problem?
You talk is the game, my man.
About what?
By Biashara Young Africa, you talk is the game, my man.
Biashara and Africa. Ni mechi nzuri lakini tunaenda kutafuta pointi 3. Na naamini timu ina morale, tuna morale.
Ongea kizungumza kile French pale.
Vraiment je ne sais pas comment je peux parler en français moi.
Yes, sir, right. Oi, Rwanda, you talk, my man.
Ya. Nini niulize?
Kwa niambie kwa sababu ya ile game ya Young Africa na Biashara pale game inacheza, wewe unazungumzaje?
Biashara tuko tayari, tuko tayari, tuko na morale, unasikia? Na sasa hivi tuko tayari kufunga, tutapambana mpaka mwisho.
Okay, asante.
Yanga sasa ipo katika mchakato wa kuelekea katika mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, na hapa meneja wa chapa na mitandao wa Yanga Dismas Ten amefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale Waziri Jitu na mwenyekiti wa matawi ya Yanga Dar es Salaam Shaban Mgonja.
Tunataka tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa klabu kutoka katika hali ilivyo sasa hivi kwenda katika mfumo wa kisasa kama wenzetu wanavyofanya kule nje. Na ndio maana katika kufikia adhima hiyo tubidi tutafute wataalamu wanaojua mifumo ya kisasa, mifumo bora ambayo iko duniani. Tukatafuta wataalamu, tukapata mtaalamu ambaye tumesaini naye mkataba tarehe 31 mwezi wa 5 ambaye ni La Liga. Kwa hiyo La Liga ndiye anakuja kutuletea mifumo ya kisasa kama ilivyo Spain, ambao wanataka Yanga sasa baada ya muda fulani, baada ya miaka mitatu iwe klabu kubwa Afrika kama sio duniani. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa katika level kama unavyoona vilabu vingine Spain kule Barcelona, Sevilla, Madrid. Kwa hiyo ndio mabadiliko tunayotaka kwa ujumla. Tunataka wanachama na mashabiki wa Yanga wanataka mabadiliko ya namna hiyo.
Kwa hiyo lugha rahisi ya kumwelewesha mwanachama ana ambaye bado hajaelewa maana halisi ya mabadiliko.
Lugha rahisi ni kwamba mabadiliko ni mfumo wa uendeshaji wa klabu kutoka staili tulionayo sasa hivi kwenda katika mfumo bora wa kisasa kama wenzetu wanavyoishi.
Mwanachama wa sasa hivi yuko wapi kwenye hayo mabadiliko?
Mwanachama sasa hivi yupo kwenye kwa sasa hivi unajua mfumo ulivyo. Hii timu ya wananchi inamilikiwa bado na wananchi. Kwa ukiingia hapo kwenye mfumo wa umiliki wa timu yupo mwananchi. Lakini katika mabadiliko ambayo tunaenda nayo pia mwananchi huyu huyu atabaki katika umiliki, lakini katika level ambayo tayari ishabadilika. Umenielewa? Kwa atakuwa katika baada ya tutaingia katika mfumo bora wa kisasa ambao mwananchi utamkuta kule jinsi alivyo sasa hivi atakuwa amebadilika status na ile thamani itapanda kutokana na mfumo ambao tunauendea tayari mabadiliko. Kwa wawekezaji katika katiba sasa hivi hauwezi kuingia. Yaani katiba sasa hivi haivutii wawekezaji. Japo kwamba imesema kwamba tunaweza tukaanzisha kampuni, lakini hiyo kampuni ambayo tayari imeshaanzishwa tayari haivutii wawekezaji kwa sababu walikosea katika model ya kufungua hiyo kampuni. Baada ya kufungua kampuni ambayo inavutia wawekezaji, wao walifungua kampuni ambayo hairuhusu wawekezaji, ambayo kwa lugha ya kisheria inaitwa a company limited by guarantee, ambayo ukiangalia kiutaalamu ile kampuni haiwezi kwa sababu haina hisa. Umeona, ni kama kituo tu cha, kwa Kiswahili sijui kinaitwaje, charitable organization, yani kituo ambacho cha kimsaada ambacho hakimeki faida, yani hakitengenezi faida yoyote. Kwa hiyo katika mfumo uliopo sasa hivi ambao umeruhusiwa kwenye katiba mwaka 2010 hauwezi kuruhusu uwekezaji. Kwa hiyo kwanza katiba hii inabidi iruhusu uwekezaji, kama ni kampuni ianzishe kampuni ambayo tayari itaenda kuvutia uwekezaji. Kwa sababu intention ilikuwa ni nzuri, yani nia ilikuwa ni nzuri kuwa na kampuni. Sasa basi Kampuni iliyopo Young Africans Sports Club Limited ambayo tulionayo sasa hivi ni kampuni ambayo je, inaruhusu uwekezaji au hairuhusu uwekezaji? Kwa maelezo niliyokuwa nimeyatoa hapo awali kwamba katika sheria za nchi za Tanzania, especially sheria za makampuni, kuna aina mbili ya makampuni. Kuna company limited by shares ambayo ni ile kampuni zenye hisa, na kuna company limited by guarantees, ni zile kampuni ambazo hazina hisa, zinakuwa zina wadhamini. Kwa hiyo ile kampuni iliyofunguliwa ambayo ipo, ambayo mimi ndio niliona, ambayo makablasha yake nilionayo, ni ile kampuni ambayo haina hisa, ambayo ni company limited by guarantee. Kwa kampuni ambayo haina hisa haiwezi kuvutia mwekezaji kwa sababu hakutakuwa na hisa za kununua. Na sisi mabadiliko ambayo tunataka tuende nayo ni mabadiliko yanayoruhusu uwekezaji, kwamba akija mwekezaji anakuta kuna hisa za kununua. Umenielewa? Kwa mwekezaji anakuta.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi na mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Sasa ni zamu ya biashara kuonja makali ya Yanga, kisha Kagera Sugar tena, na baada hapo mtani jiandae.